Mambo Betha. Ila we kaka, siwe unaoga kwanza. Mbona unanuka jasho hivyo jamani? Na mdomo wako unanuka, yaani sitaki hata unisalimie, mpenda bwana. Ah, Betha, acha zako hizo. Unanidharau kwa sababu nifanya usafi hapa ofisini. So hivyo unanuka jasho bwana. Mi sio type yako. Afu unapita, so unanisalimia, sio lazima. So unaenda kwenye shughuli zako jamani, kwani lazima kusalimiana? Oh, jamani. Leo nimechoka shoga yangu, sidhani hata kama kazi zitafanyika. Nimeamka nimechoka. Neema rafiki yangu, we mzee wa klabu. Jana utakuwa umekesha klabu. Umerudi asubuhi, utaacha kuchoka kweli? He, hayo mambo mbona ya kawaida bwana. Afu kuku chafu jamani, huyu kaka anayefanya usafi mbona hajaja kufanya usafi leo? Mbona ofisi chafu hivi? Ah, labda sasa hivi atakuwa anadeki vyooni. Si unajua tena jamani, ofisi kubwa hii atakuja tu bwana, we mwache. Tena nimekumbuka kumgusia huyo kaka, nimekumbuka jamani, huyu kaka akaletwa hapa ofisini mgeni, lakini macho juu juu. Jamani, mfanya usafi eti ananisimamisha pale nje siku eti dada samahani, dada. Nilimwangalia, nilimkata jicho hivi. Yule kaka anafikiri mimi naendana naye jamani? Nuksi nyingine vipi? Mabosi na mabosi kuacha kunitaka nitake. Yule kaka anakwambia yule hatujui humu ndani. Wewe jamani, mbona unamjaji mtu vibaya hivyo? Labda alikuwa anataka akusalimie tu, you never know jamani. We, mimi sitaki hata kusalimiwa naye bwana. Mimi nishakwambia mambo yangu. Kusalimiwa na watu wa hadhi za chini chini, wafanya usafi ya wasi. Wa bustani ya wali. Nishakata. Sitaki wanaume wa hivyo. Siwezi nikajiweka kwenye hizo level. Mwenzangu, tufanye kazi. Tukianza kuongea haya mambo hapa hayaishi. Tufanye tu kazi rafiki yangu. Samani, nilikuwa nataka niingie, bado unasafisha? Oh, mrembo. Amna, nishamaliza. Ingia tu, kila kitu kiko sawa. Asante. Aise, yule mtoto. Mtoto kama malaika. Alafu ana mambo mengi wala nini. Nilifikiri ofisi singepata msichana ambaye ni mwadilifu kabisa. Lakini yule msichana anaonekana ana utu. Wewe fanya usafi. Unafanya nini hapo? Si ushamaliza kazi zako? Hujui unapostahili kukaa. Hem, nipishe bwana, nataka kunywa maji. Sitaki hata kusogelea maana unanuka. Oh, sister, sio vizuri hivyo. Usimdharau usimjua. Haya bwana, ngoja niondoke zangu. Em, kwenda bwana. Nipishe. Nishakwambia uende, toka. We ni mfanya usafi tu humu ndani, kwani we nani? Shoga, kabla hujaingia ndani ninaombea. Hey, ili ni bonge la umbea shoga yangu, haija kutokea. Upo? He? Leo nisimuone shoga yako anaongozana na yule kijakazi, sijui ndo mfanya usafi yule mgeni mgeni aliyekuja yule mchafu mchafu. Hivi rafiki yako ana akili kweli? Wewe unanipanga wewe. Mbona mimi sijawaona? Yaani haiwezekani bwana. Haiwezekani kabisa. We, Rafiki yangu unaongozana na ule kaka anainuka hivyo. Ndio hivyo, we muulize kama nakudanganya, muulize. Jamani, afu ile swala kaka kunuka, nilikuwa najua mimi peke yangu. Kumbe na nyinyi mmemsikia eh? Yaani kaka ananuka. Ehe, Doto, jana nasikia umeonekana unaongozana na ule kaka anayefanyaga usafi. Alikuwa anakuambia nini? Maana ule kaka ana shobo. Inawezekana jamani amekutongoza. Alivyo mjinga sasa. Anadhani unaendana naye. Jamani, kwani kuongozana na mtu vibaya inategemea na mtu mwenyewe bwana.
We mzuri, unaongozana na ule mtu mfanya usafi. Mabosi huko ofisini hujawaona? We naye, kwani una shida gani na ule kaka? Mbona kaka mwenyewe tu mstaarabu, hana shida na mtu. Tuko tunapiga piga tu story. Alafu mimi waga sinaga tabia kubagua watu. So unanijua? Yaani mimi naongea na kila mtu. We unaona nyota umaskini. Hivi ujioni ulivyo mzuri hivyo? Unaongozana na watu ajabu ajabu. Yaani wewe utakufa maskini. Sawa, ndo Mungu alichonipangia sasa nitafanyeje? Hivi umesikia hiyo pati? Yaani pati mkurugenzi anataka mtambulishe mchumba wake. Umesikia? Yaani nakwambia itakuwa ni hatari. Nitapendezaje? Nakwambia sintakosa hata mtu. Kagundu kanitoke jamani. We, kwa hiyo makampuni yote tunakutana sehemu moja. Ha, ni balaa sikio shoga yangu. Ni kunukia kitu. Jamani, na hivi mkurugenzi mwenyewe hata hatujawahi kumuona. He, ni kupendeza hadi abadilishe mawazo. Yaani mimi sina kagauni kazuri shoga yangu. Una kagauni uko ni azime. Yaani wewe unachekesha. Hilo mwili lako lilivyo kubwa hivyo na nguo zangu wapi na wapi? Nenda kafanye shopping, acha ubaili. Si unafanya kazi wewe. Bibi, kweli naona umeamua kupania shughuli. Kweli usipotoka na lishemeji tajiri humu ndani. Sijui. Umependeza. Acha zako bwana. Mbona kawaida tu. Acha. Hamna hata cha ajabu, sikushindi wewe. Umependeza wewe. Vipi? Shoga ya Kidawa yuko wapi? Umemwachia shoga yako? Maana Doto yule. Mambo mengi. Kanaweza kasije kale kalokole. Yule kuja lazima aje, ila ndo hivyo. Kwa kuchelewa namjua. Mabibi na mabwana, karibuni sana katika shughuli yetu. Nianze shughuli rasmi kwa kumkaribisha mkurugenzi wa makampuni yetu, na huyu mnayemwona hapo mbele yenu ndo mkurugenzi wa makampuni yote ya ndani na nje ya nchi. Karibu sana mheshimiwa. We, yule si yule kaka anayefanyaga usafi kule ofisini au naota au mama, tumekwisha. Rafiki yangu jamani, kwisha mimi, yani kazi hapa ndo nitakuwa nisha, yani jamani, kumbe kaka ni mkurugenzi. He jamani, jamani. Ha, sijui tukimbie shoga yangu, aibu gani? Habari zenu mabibi na mabwana, karibuni sana tujumuike pamoja leo. Mimi ndo mkurugenzi wa kampuni zote. Leo niko hapa kwa ajili ya kumtambulisha mwanamke ninayempenda sana. Mwanamke huyu ni huyu aliyesimama hapo mbele yenu. Sogea mpenzi, njoo mbele. Sasa kwani uliamua kufanyia yoyote? Oh. Doto, nilikuwa natafuta penzi la kweli, maana ukiwa na pesa huwezi kujua nani anakupenda kweli, na uliona mwenyewe nilivyokuwa nikidharaulika pale kwenye ofisi. Kila mtu alikuwa anaona kama mimi ni mchafu, ninanuka, lakini wewe uliweza kunivumilia na ukaonyesha utu kwangu. Kwa hiyo naomba uwe mke wangu. Shoga, ndo tushaumbuka yaani.